All those, please feel welcome. Karibuni Mombasa.
Huku hayo yakijiri, vyombo vya usalama vimewahakikishia wananchi ulinzi wa kutosha katika maeneo muhimu humu nchini likijiandaa kukaribia ama wananchi wanapojiandaa kukaribisha mwaka mpya kufuatia tathmini ya kina iliyofanywa na maafisa wa idara ya polisi. Akizungumza katika ufuo wa bahari wa Nyali huko Mombasa, kamanda wa polisi wa eneo la Pwani Ali Nuno amesema kutakuwepo na maafisa zaidi wa polisi katika maeneo makubwa ya burudani, kwenye fukwe, vituo vya ununuzi na maeneo ya makazi ili kuhakikisha usalama wa wakaazi na wageni wakati wa kipindi cha sikukuu. Ameongeza kuwa doria zimeimarishwa ardhini na majini, huku akisihi umma kushirikiana na vitengo vya idara ya usalama na kuripoti shughuli zozote zinazotiliwa shaka katika kituo kilicho karibu nao.
We are aware and we will cross over to 2060, 2026 by tonight. Therefore, we have an elaborate security plan. We have deployed heavily. Therefore, rest assured, our facility and feasibility and the presence will be felt. Will be felt. We have deployed heavily. So I want to appeal to the public, please enjoy your holidays. And those who are yet to come, please come. On the part of the officers, I want to appreciate our officers for doing a good job. Their efforts in combating crime is a reflection of the commitments to create a safe and secure society. The positive impact is being well felt in the growing public confidence. Therefore, officers, we have our job to do, and it is a noble job. Our mandate is to ensure that we protect the life and the property of Kenyans. Please, let's burn the midnight oil. We'll be there everywhere. We have a multi-agency teams on the ground, which comprises of Kenya National Police, we have the Kenya Coast Guards, Kenya Navy, we have people from Kenya Red Cross. Therefore, in the event that any eventuality arises, there is a teams very vibrant on the ground.
Wawekezaji katika